Na mimi nimnyoshe vizuri ili apate sikia. Sasa unakwenda kumfukuza na Tabora bwana, unamuonea.
Sasa kama ulishindwa kumnyoosha kwenye mechi iliyopita utamweza tarehe 3?
Alikuwa anyoshwe hiyo, ila kama ninavyokuambia mipango ya hela, na mtoto akajitoa Kayoko kwamba yuko tayari, pesa aliyopewa yeye akajitoa kwa lolote lile, mimi nitakuwa niko tayari. Akafanya madudu pale kiwanjani, mimi nafungwa, goli ananifunga Kayoko, sio Yanga.
Kwa hiyo una fly kwa Gamondi kama atafukuzwa.
Mimi sifurahi, nilikuwa nataka Gamondi abaki, nimpige kwanza, alafu ndio wamfukuze. Sasa wanamkimbiza tu hivi, anaondoka na CV za kunifunga, mimi sijamfunga. Mimi sikufurahi hicho kitu, nilikuwa nataka Gamondi abaki ili mwezi wa tatu sasa achukue kichapo cha maana cha mbwa mwizi, ndio pale wangemfukuza.
Kwa hiyo ameonewa kama
Akaonewa, tukaonewa. Mimi nitamuona Engineer Hersi kama sio mtu wa mpira kumfukuza kocha kwa mechi mbili. Alitakiwa awe mvumilivu kwanza.
no.
Angevumilia mpaka mwezi wa tatu.
Sasa atavumiliaje wakati timu inapoteza pointi 3?
Angevumilia tu mpaka mwezi wa tatu, kwa sababu unapombadilisha kocha haraka haraka, unapomleta kocha mwingine huwezi jua naye. Aanze tena na information zake mpya. Sawa? Japo mifumo ya mpira ni ile ile, lakini kila kocha anapofika anakuwa lazima anataka mchezaji gani acheze kuondoka kutokana na falsafa yake. Sawa? Anaweza akapigwa zaidi, mwisho akaondoka yeye.
Eh?
Wana Yanga wanaweza wasimuelewe wakamfukuza Hersi. Kwa hiyo mdogo wangu namuonea huruma Hersi. Hata yeye namuonea huruma vile vile. Angemwacha Gamondi kwanza. Asubiri nimshone mwezi wa tatu vizuri.
Ndani ya Yanga kama pamevurugika sasa hivi, pamechafuka.
Sio pamechafuka, moto unawaka huko. Unaambiwa hata huyu CEO Mzambia anaambiwa tangu amekuja wamejaribu kupima kwamba ameongeza nini ndani ya Yanga. Hivi ninavyokuambia sasa hivi pengine yuko Zambia. Kwa sababu huyu karibu apata treni anapanda Tazara hapo. Pengine kishapanda sio kishaondoka Zambia. Na yeye vile vile. Lakini sasa unakuta ukitaka kujua, unajua shida ya klabu kuongoza na watu watoto watoto. Sawa? Huyo makamu wao alikuwa Unguja mtoto, huyu naye mtoto, utoto mwingi. Sawa?
Lakini wamechukua ubingwa msimu.
Ndio nasema utoto mwingi. Ubingwa sababu ya hela hela tu, utoto mwingi. CEO wa Yanga ana kazi gani? Sasa alikuwa anakunywa chai tu. Kazi zote za CEO anafanya rais. Kwenda chumba cha maiti anakwenda rais. Kuaga maiti anakwenda rais. Mchezaji sijui anapeleka barua ya uchumba sehemu, rais anakwenda yeye. Si wapi, kila kitu anamuona rais. Sasa CEO atafanya kazi gani? Kazi ya CEO nini? Kazi ya CEO nini? Kwenda kuongea pengine na mtu mzoa taka anaongea akaongea na rais. Kwamba gari la taka litakuja kuzoa taka pa Yanga. Sasa CEO anafanya kazi gani? Leo unakuja unamjaji, ameongeza nini? Sasa kama zile zake zote ulikuwa unafanya wewe, unataka huyu afanye nini sasa? Aongeze nini? Aongeze nini? Kama kazi zote umezishikilia wewe. Hakuna organization chart pale Yanga Afrika. Kama wahuni fulani, kama kigenge cha wahuni fulani tu kiko pale. Kazi zote anafanya rais, zote anafanya rais. Mpaka hata huyu Gamondi yenyewe ugomvi mkubwa kumuingilia kutaka kupanga wachezaji anaowataka yeye. Kwa sababu huyo rais wao ameleta wachezaji sio chaguo la kocha. Chama sio chaguo la kocha. Huyu Baleke sio chaguo la kocha. Dube sio chaguo la kocha. Sawa sawa. Kocha alikuwa anataka abaki yule Gwede na yule Gift Fred wabaki. Sawa. Lakini kwa sababu rais ndo ana maamuzi na kila kitu, na hakuna mtu wa kumtimu ya kwake yeye, kwa sababu ya majamaa zetu haya kiza kiza, amemwachia timu, kila kitu anafanya yeye, anaamua tu mimi naleta huyu. Sasa fikiria usajili wa Chama, usajili wa Baleke, usajili wa Dube ulikuwa una mahitaji zaidi Yanga usajili huu? Mimi sioni kama ulikuwa una mahitaji zaidi. Kuna bora watu tayari wapo pale. Kuna Pacome, kuna Aziz Ki, sawa sawa, kuna Mudathir Yahya, watu wengi wako pale. Hawa watu kuna Musonda yuko pale. Ana mafuadi watu wanacheza namba moja karibu na nane wako pale. Yale alichokifanyia ni kusajili ushabiki ama kumpiga tajiri wake. Sawa.
Anampigaje?
Sasa gorofa linajengwaje huko bila kupiga?
Gorofa gani?
Huko kwa Kariakoo huko anajengaje gorofa ila alionyeshwa? White kaenda kumuonyesha tajiri, bwana umeona hii? Wewe unapigwa, gorofa linajengwa, gorofa linaendelea huko. Mwenzako anajiwekeza kwa manufaa ya watoto wake huko. Umeona? Ndio hiyo sasa. Usajili ambao ameufanya kishabiki zaidi kwa sababu katoka Simba na yenyewe akawa anachekelea chekelea tu, mazuzuzuzu anachekelea chekelea tu, hicho kinachowakuta. Hakuna uwanja, hakuna nini.
Walipewa uwanja Kigamboni na Mheshimiwa Makonda.
Kajaza mizee, aujenge basi kama kapewa, kwani uwanja ule kapewa? Mheshimiwa Makonda aliwatia changala macho. Ule uwanja wa Dawasco.
Hakuna uwanja huko, uwanja ule wa Dawasco.
Ule wa Kigamboni?
Lile eneo la Dawasco. Walipokwenda kuweka ni lao Dawasco akamwambia toeni hapa. Vipimo hivi mawe hapa juu limeishia hapa, uwanja wa Dawasco serikali. Umekuta wanaendelea kule. Ule uwanja wa Dawasco. Lile eneo la Dawasco. Wamekwenda kuonyesha ramani na kila kitu, hati hizi hapa. Umemuona anaendelea kule. Sio mwana tapa tapa mara tupewe sio hapa Jangwani tujenge uwanja, utajengaje uwanja pale? Lile ni eneo la bonde. Ukiangalia hata ule mwendo kasi uliojengwa mwendo kasi umeleta madhara makubwa. Sawa? Ndani ya barabara ya Morogoro Road. Sawa? Maji sasa hivi yanapita juu ya barabara, ikinyesha mvua shida. Mpaka serikali sasa inaamua kuingia gharama nyingine za kujenga hii flyover kutoka Fire mpaka Magomeni. Mpaka ni gharama hizo. Wakati alijenga Kajima pale hapakuwa na kitu, maji yote yalikuwa yanapita chini. Lakini maji yote yanapita juu. Leo ukaliweka liwanja pale, ukazibe tena huko. Sio nataka hatari.
Wajenga uwanja wa kisasa.
Nyumba za fire zibomoke. Sasa yeye ajenga uwanja wa kisasa pale, ile nani mwendo kasi wa kujenga kisasa. Maji yanashindana. Wewe unaweza kushindana na Mungu, maji yanashindana na mtu. Wewe jenga kisasa, fanyaje? Kwa mfano nikwambie mfano mmoja. Hakuna mji uliojengwa kisasa kama Dubai. Kimewakuta nini masika iliyopita? Dubai. Hakuna mji uliojengwa kisasa kama Dubai. Kimewakuta nini Dubai? Mungu akitaka zaka na kuonyesha tu. Huwezi kushindana na mimi na huwezi kushindana na maji.
Kwa hizi tabu Yanga wanazopitia sasa hivi wewe una enjoy.
Lazima ni enjoy. Unasikia? Adui yako muombee mabaya. Kama yale alikuwa ananiombea mimi mabaya, yeye alikuwa anafurahi, sasa yamerudi kwake. Kipindi cha mpito kinakuja kwake. Na sisi tunafurahi, tunakunywa juice taratibu.
Mwili unanenepa tu.
Kabisa kabisa. Hata nikirudi nyumbani napiga singlet kidogo na juice yangu na barazani.
Chukua zako msuli.
Asubuhi nafanya mazoezi na nini kidogo, napiga sawa, napiga juice kidogo. Umeona? Raha na mstarehe.
Na?
Utakuta mtu wa Yanga akikuona anakimbia, anakatiza uchochoro mwingine. Anakatiza uchochoro mwingine. Si unajua pale maeneo ya kanisani pale Yanga Yanga wengi pale. Sasa hivi hawapiti pale. Hawapiti pale. Na mzee wako mmoja pale kanisani, mwanajeshi kule nyuma yuko kamati ya ulinzi. Simba sana yule mzee. Unasikia? Simba sana yule mzee. Mpaka juzi ananiambia nimekabaa. Sasa hivi utafurahi tu. Hata huko kanisani utafurahi sana. Nilikuwa nawasikia hata kule kanisani saa nyingine. Watu wakiimba kwaya wanataja kidogo kama Yanga. Mimi nawasikia tu.
Bwana.
Sasa hivi sijasikia hicho kitu. Sijasikia hicho kitu pale kanisani. Unaona? Wengine kama Mzengeli.
Kwa Simba amerudi kwenye chama.
Tumerudi mwanangu, tumerudi. Tumerudi wenye ligi yetu, wenye makombe yetu. Wa kimataifa tumerudi. Tumerudi na moto mkubwa.
Umesema kombe la shirikisho, kombe la ligi.
Yote nayataka na naleta safari hii kwa 100%.
Bwana, shukrani sana mzee Malima.
Asante sana ndugu yangu.